Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyyana ta'budun fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat waruddu ila Allahi maulahumul haqq wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Tupo katika suratu Yunus, sura ya 10. Leo tunaondokea kwenye aya ya 28. Allah anasema wa yauma nahshuruhum jamia, na siku tutakapowakusanya wote wote, bimaana aya za hapo juu zimezungumza watu wa makundi mawili, waumini watenda mema na wale makafiri wanaotenda maasi. Wote ni binadamu na walikuwa wamechanganyika kwenye maisha haya ya dunia pamoja, lakini wengine wakapatia na wengine wakakosea. Kama Allah alivyowachanganya hapa duniani, wakaishi, wakaamiliana, wakaoleana, wakazaliana, lakini wengine wakawa wanatenda mema na wengine wanatenda maovu. Na siku ya Kiyama atawafufua wakiwa wamechanganyika hivyo hivyo, wema na waovu. Lakini hatimaye zoezi la kuwahisabu na kuwalipa litakapokuwa linaendelea, Allah anasema atawabagua, wema watakuwa upande wao na waovu watakuwa upande wao. Na tumepitia katika darsa kadhaa zilizopita kwamba wengine watang'ang'ania kukaa upande wa wema, lakini hawastahiki kukaa upande huu. Allah atatoa mitihani special kwa siku hiyo tu itakayosababisha hawa watu watengane. Anahakikisha Allah haendi kulia isipokuwa mtu anayestahiki kuwa wa kulia, na hataingia kushoto mtu asiyestahiki kuwa wa kushoto. Kwa hiyo tupo kwenye uwanja mpana, tumechanganyika, kila mmoja anafanya kivyake anavyoona inawezekana, lakini kuna siku ya kuja kupewa matokeo, hali itakuwa ngumu kidogo. Wa yauma nahshuruhum jamia, na siku tutakapowakusanya watu wote wazuri na wabaya kwenye uwanja mmoja. Thumma naqulu lilladhina ashraku, alafu kwenye mkusanyiko huo tutawaambia wale walioshirikisha, waliokataa kumwabudu Mola mmoja peke yake. Allah atatoa agizo kwenye mkusanyiko huo, awaulize wale waliofanya pamoja na Allah kuna miungu mingine. Anawaambia kwanza, makanakum, bakini kwenye nafasi yenu hivyo hivyo, antum wa shurakaukum, nyinyi na hao washirika wenu, yani waliofanya ushirikina kwa kuabudu visivyostahiki kuabudiwa, wataambiwa nyinyi na hivyo mlivyoviabudu bakieni navyo pamoja, maana Allah atawawekea pale. Fazayyalna bainahum, katika kadhia hiyo tutawatenganisha baina ya waliotenda mema na waliotenda mabaya. Na waliotenda mema hawafanani, wanatofautiana kwenye wema wao, watagawika kwa mujibu wa makundi yao. Na waliotenda maovu hawafanani kwenye uovu wao, watagawanyika kwenye uovu wao, watakuwa katika makundi tofauti.
Waqala shurakauhum, wale walioabudiwa kinyume na Allah, masanamu, mawe na vinginevyo, Allah atawatamkisha waseme, ma kuntum iyana ta'budun, miungu iliyoabudiwa isivyo halali siku hiyo itatamkishwa na itasema kuwaambia wale walioiabudu, ma kuntum iyana ta'budun, sisi hamkuwa mkatuabudu kule duniani, hamkutuabudu sisi. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Allah anatosha kuwa ni shahidi wetu baina yetu sisi na nyinyi. In kunna an ibadatikum laghafilin, Allah ni shahidi kwamba ibada zenu mlizofanya mbele yetu sisi hakuwa na habari nazo, hata hatukujua kama tunaabudiwa sisi, na Allah anajua hivyo. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, hapo itamdhihirikia kila mtu kile alichokitanguliza amali zake. Warudu ila Allahi maulahumul haqi, watu ndo watakuwa wamesharejea kwa Mola wao wa kweli. Wale waola wao wa bandia hawakuwanufaisha kitu, hapo watakuwa wako mbele ya Mola wao wa kweli. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale ambayo duniani walizua yatakuwa yamewapotea, hawawezi kunufaika nayo. Kwa hiyo tunaanza kuanzia hiyo aya 28. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa yauma nahshuruhum jamia thumma naqulu lilladhina ashraku, siku tutakapowakusanya watu wote alafu tukawaambia wale watu waliomshirikisha Allah kwa kuabudia miungu isiyostahiki kuabudiwa. Ai, maana yake wa yauma najma'u alfariqaini lilhisabi, wa yauma najma'u alfariqaini lilhisabi, siku tutakapoyakusanya makundi haya mawili ya watu, waumini watenda mema na makafiri watendao maovu. Wakifufuliwa watakuwa wamechanganyika, kama ambavyo walipoishi duniani walikuwa wamechanganyika. Unguja hiyo hiyo wamo wazuri na wabaya, na siku ya Kiyama uwanjani hapo watakuwa wamechanganyika wazuri na wabaya. Najma'ul fariqaini lilhisabi, tutayakusanya makundi haya mawili kwa ajili ya hisabu, tathmini, hisabu na malipo. Ulikaa miaka mingapi na uliitumiaje miaka yako, ulifanya nini? Hiyo ndo hisabu. Alafu baadaye nini unastahiki kulipwa ni maamuzi ya Allah atatoa. Alfariqaini bimaana almu'minina walkafirin, watachanganywa pamoja siku ya Kiyama kwenye mkusanyiko, kisimamo cha siku ya Kiyama, waumini na makafiri watakuwa wamewekwa pamoja. Thumma naqulu lilladhina ashraku billahi, alafu kwenye mkusanyiko huo tutawaambia wale waliomshirikisha Allah, mmekusanyika hapo mchanganyiko wako ndiwo na siwo. Sasa nyinyi mliokuwa siwo, mliomshirikisha Allah, makanakum antum wa shurakaukum. Ukiambiwa makanuk, maana yake hold your position, baki hapo hapo ulipo, maana yake. Sasa anaambiwa makanakum, simameni hivyo hivyo mlivyo, antum wa shurakaukum, nyinyi na washirika wenu. Washirika hapa ni wale miungu yao ya bandia walioifanya hiyo na Mungu ni sawasawa, ndo kushirikisha. Unafanya suala la uluhia ni la ushirika baina ya Allah na washirika wake hawa, kama anavyostahiki kuabudiwa Allah na hawa wanastahiki hivyo hivyo ibada. Sasa nyinyi mlikatazwa kumshirikisha Allah, kumjalia ana wenziwe. Ye Allah alitaka aabudiwe peke yake bila kushirikishwa. Nyinyi hamkutaka hivyo, ila mumshirikishe. Sasa nyinyi na hao washirika wake Allah mliomjalia kuwa ni washirika wake, hebu kaeni pamoja.
Kuna kesi yenu inataka kuzungumzwa. Makanakum antum wa shurakaukum, yani alzimu makanakum antum, hebu bakieni kwenye nafasi yenu kama mulivyo nyinyi washirikina. Walladhina abadtumuhum, na wale mliokuwa mnawaabudu duniani. La tabrahu hatta tanzuru ma yafalu Allahu bikum, hapo hamtaondoka mpaka muone nini leo Allah atawafanyia. Mnataka mpewe matokeo yenu ya kile ambacho duniani mlifanya. Kwa hiyo tulieni kama mlivyo, na mmewekwa pamoja hapo nyinyi na wale washirika wa Allah mliowajalia washirika wake, alafu maamuzi Allah leo ndo anatoa. Subirini muone nini Allah atakachowafanyia. Fazayyalna bainahum, tutawabagua baina yao, baina ya watu wema na watu waovu, kwa sababu aya tulizoondokea nazo huko juu tumeambiwa lilladhina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Hawa ni watu wema, watu wa peponi, walitenda mema, watalipwa wema na ziada, wala nyuso zao hazitokuwa na alama ya weusi na kiza. Hao ndio watu wa peponi na watakaa milele. Lakini wakifufuliwa wamechanganyika, wema na wabaya. Walladhina kasabu sayiati, na wale ambao duniani walichuma maovu, walifanya sivyo, jazau sayiatin mithluha, watalipwa maovu mfano wa kile walichofanya. Wamefanya maovu, watalipwa uovu wao, matokeo ya uovu wao watalipwa. Watarhaquhum dhilla, na hawa ndio watagubikwa na udhalilifu. Hata kama hapa walikuwa wanang'ara, wanaitwa stars, lakini huko watafifia, sijui watakuwa mkaa. Kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli muzlima, nyuso zao zitakuwa kama zimefunikwa na kipande cha usiku wa kiza. Ulaika ashabu nari, hawa wenye nyuso nyeusi ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na huko motoni watakaa milele. Ila duniani walikuwa wamechanganyika, mitaani humu tunapishana wakorofi na watu wa kheri. Barzakhi ni mahala kama mahabusu, kila mtu anabaki kwenye selo yake mwenyewe tu, hatutochanganyika. Lakini baada ya kufufuliwa tutajumuika tena pamoja, wema na waovu kwenye uwanja mmoja. Alafu Allah wakati atakapoanza kuhukumu ndo atawatenganisha, wakuliani watabaki kuliani na wakushotoni watabaki kushotoni. Fazayyalna bainahum, yani maana yake zayyalna, farraqna wa mayyazna bainahum, tutawatenganisha na kuwabagua baina yao, wahuku wahuku na wahuku wahuku, lakini wakitoka makaburini wamechanganyika pamoja. Farraqna wa mayyazna baina almu'minina walkafirin, tutawabagua na kuwatenganisha au kuwatofautisha baina ya makafiri na waumini. Kaqaulihi taala, maneno haya ni sawa sawa na maneno yake Allah aliyoyasema kwenye sura nyingine, sura ya 36 aya 59. Kasema atawaambia watu siku ya Kiyama baada ya kukusanyika pamoja, wamtazu lyauma ayuha almujrimun, mkusanyiko wenu huu mmechanganyika humo, wazuri na wabaya, na baada ya kupewa madaftari yenu mmeshajijua kila mmoja matokeo yake, mmeshasoma madaftari yenu na kila mmoja humo kishapata ripoti ya matokeo yake. Sasa wamtazu lyauma ayuha almujrimun, nyinyi mtakaojikuta kwa mujibu wa ripoti zenu muna jarima, wakoseaji, hebu wenyewe jiengueni, kaeni upande mmoja.
Mujrim ni mtu ambaye kafanya jarima. Jarima ni kosa la makusudi, na alilifanya huku anachekelea, kafurahi mwenyewe. Kwa hiyo kama ulifanya jinai yako na ripoti yako ushakabidhiwa inajionyesha, nyinyi wenye ripoti mbaya, hebu jibagueni, kaeni upande mmoja. Wamtazu lyauma ayuha almujrimun, hebu jibagueni, kaeni kando leo, enyi mnao hakika muna makosa. Lakini kuna watu wabishi watang'ang'ania kukaa na watu wema. Waqala shurakauhum, watasema wale washirika wao. Ukiambiwa shurakau ni miungu iliyoabudiwa kinyume na ridhaa ya Allah. Atawaweka Allah mbele ya walioabudia, wachanganyishwe pamoja. Maana hapa duniani walisema haulai shufaauna inda Allah, tumepita hapo juu, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Kwa hiyo Allah kwa uadilifu wake atawafufua nao wale waombezi, kama ni kweli wanaweza kwenda kuwaombea, wataonyeshwa masanamu yao na miungu yao mingine baki waliokuwa wanaabudia. Lakini miungu yenyewe Allah ataipa uwezo wa kutamka na itakuwa inatamka ukweli kama hivi ambavyo hapa inazungumzwa. Waqala shurakauhum, watasema wale washirika wao masanamu waliokuwa wanaabudia, ma kuntum iyana taabudun. Washirika watawakataa waliowaabudia, watawaambia ma kuntum iyana taabudun, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi duniani. Sio kwamba wanawatetea. Sasa mimi nilikuwa jiwe, sina fahamu yoyote, sijui kinachoendelea. Nashangaa leo kuja kuwekwa hatiani hapa, naambiwa niliabudiwa, sijui mie hilo jambo, tahabari mie sina kama niliabudiwa. Mzimu ile sijui ya panga magae, panga nani nani, watu hawafikwi na shida zao, ila wakaombe huko, wakaweke nadhiri huko. Sasa siku hiyo wanawekewa wenyewe vitu vyao kama vile, na vitakwenda kuwakanusha tu. Waqala shurakauhum, watasema hao miungu yao wanayoiabudia hapa duniani, ma kuntum iyana taabudun, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi. Ai, maana yake tabarraa minhum shurakau, watakataa wale walioshirikishwa, miungu ya bandia itawakataa walioiabudia. Wahumul asnam alladhina abaduhum, na shurakau wenyewe ni yale masanamu ambayo watu hapa duniani waliabudia, min dunillahi, badala ya Allah. Badala ya kwenda msikitini akamwabudu Rahmani, anaenda kwenye chumba chake kisichoingiliwa na mtu yoyote, na Mungu wake humo anaabudu, anaomba haja, anataka msaada. Au badala ya kuingia msikitini wanatengeneza majumba yao mbalimbali kwa majina tofauti wanayoyaita, humo wakaweka miungu yao ya kwenda kuabudia, wakapeleka shida zao, wakaweka nadhiri zao, na wakafanya mambo ya ajabu ajabu kinyume na ridhaa ya Allah. Kwa hiyo wale walioabudiwa siku hiyo Allah atawaweka hadharani pamoja na walioabudu, na hawa walioabudiwa watawakataa walioabudu. Qala Mujahidu, mwanawachuoni Mujahidi hapa kasema, yuntiqu Allahu al-awthana, Allah atayatamkisha masanamu siku ya Kiyama, atayapa uwezo wa kusema kama alivyosema atavipa uwezo viungo vya mwili viongee. Atawapa masanamu uwezo wa kusema. Fatakulu, na yatakaposemeshwa yatasema hivi, ma kunna nashuru bi annakum iyana ta'budun, sisi hatukuwa na hisia kamwe, hatujui chochote kwamba nyinyi mlikuwa mnatuabudu sisi. Wama amarnakum biibadatina, wala sisi hatujapatapo hata siku moja kukuamrisheni nyinyi mutuabudie. Mageni tunayoyaona hapa Kuhusishwa na ibada zenu. Sisi hatujakwambieni mtuabudu, na kama mlituabudu hata hisia si hatuna kama tuliabudiwa. Sasa hii kesi hapa mbele yetu, yani sisi kwetu ni jambo jipya kabisa. Ka kaulihi taala, maneno haya pia yanafanana na maneno yake Allah mtukufu alivyosema, idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina tabau, kuna siku watakuja kujitenga wale waliofuatwa miungu au walioabudiwa kinyume na ridhaa ya Allah, hata kama ni watu waliotunga miongozo na sera na sheria zikawa tofauti na muongozo na sera na sheria ya Allah, wakapanga watu mambo yao na wakawataka watu wayatie katika utekelezaji. Siku ya Kiyama na wao pia watajitenga, watawakataa wale waliowatuma. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina tabau, siku hiyo wale waliofuatwa wakubwa watajitenga na wale waliowafuata wadogo, wafuasi wao. Waraau adhaba, lakini wote wataonyeshwa adhabu, walioongoza na walioongozwa, wote wanaenda kwenye adhabu. Wataqatta'at bihimul asbab, lakini Allah anakatisha vile viungo vya mawasiliano na mahusiano yao. Kama hapa wewe ulikuwa una genge la watu wa kama wanaoitwa devil worshippers, mna miungu yenu na mila zenu, dasturi zenu na taratibu za ibada. Siku hiyo kutakuja kuwa shaghala baghala, hamtambuani. Wakubwa watawakataa wadogo kwa kusema hata hatujawalazimisha nyinyi mufuate dini yetu, mmekuja wenyewe kwa hiari zenu. Na wadogo nao watasema hapana, nyinyi mlitengeneza mazingira ikawa kutoka huko kwenu shida, haiwezekani, lazima tuwatii. Watashtakiana. Hiyo ni aya 166 Suratul Baqara. Kwa hiyo vitu hivi vitafanyika siku ya Kiyama. Hapa mko wamoja, mnashirikiana, mna nidhamu nzuri ya uongozi, lakini siku ya Kiyama mtakwenda kufarakana. Masanamu yatasema, seuze binadamu, watasemezana binadamu pia. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, masanamu yatasema hatukuwa tunajua kama nyinyi mnatuabudu sisi, hatukuwa na akili ya kufahamu ibada zenu. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, anatutosha Allah kuwa ni shahidi baina yetu sisi na nyinyi. In kunna an ibadatikum laghafilin, Allah ni shahidi wa kushuhudia kwamba sisi tulikuwa hatuna habari kabisa na ibada zenu, tumeghafilika na mlichokuwa mnakifanya mbele yetu. Taqulu shurakau lilmushrikina yauma alqiyama, miungu hii iliyoshirikishwa na Allah itasema kuwaambia walioiabudia na kumshirikisha na Allah siku ya Kiyama, hasbunallahu shahidan bainana wa bainakum, anatutosha Allah kuwa ni shahidi baina yetu na nyinyi. Shahidi anashuhudia nini? In kunna an ibadatikum laghafilin, Allah ni shahidi kwamba sisi ibada zenu tulikuwa hatuzielewi, hatuna habari kabisa na yanayoendelea. Yani ma kunna an ibadatikum lana illa ghafilin, hata kama mlikuwa mnaabudu na mmeshtakiwa kwa kutuabudu sisi, Allah mwenyewe ni shahidi kwamba sisi ibada zenu tulikuwa tumeghafilika nazo kabisa, hatuzielewi, hatukuwa na maarifa yote, tupo tupo tu. La nasma'u wala nubsiru wala naqil, sisi tulikuwa hatusikii kinachosemwa wala hatuoni. Sanamu huwekewa macho na masikio linatiwa, lakini atasema sisi tulikuwa hatusikii, la nasma'u wala nubsiru, wala tulikuwa hatuoni, wala naqil, wala hatukuwa na akili yoyote, hatujawaamrisha jambo, hatujawakataza jambo, Hatujawapiga wala hatujawachukulia hatua mkifanya sivyo tulivyotaka. Tupo tu, hatuna uwezo wowote. Allah ni shahidi juu ya hilo. Lianna kunna jamada, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna uhai. Mawe au dhahabu au chuma au jiti limetengenezwa sanamu. La ruha fina, sisi hatukuwa na roho. Kwa hiyo vile vinavyopatikana kwa kiumbe mwenye roho sisi hatukuwa navyo. Tunahusikaje na kesi yenu? Hamkuwa mkituabudu sisi, hatulijui hilo. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, yakitokezea haya kila mtu atajua amali zake alizozitanguliza, kama tulivyoambiwa katika sura zilizopita huko kwenye juzuu ya Ama, yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, siku hiyo mwanadamu atajulishwa mambo yake aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Alimat nafsun ma ahdarat, kila mtu siku hiyo atayajua aliyoyahudhurisha. Kwa hiyo mtu uliopewa akili timamu, wewe ukaamua ukaabudie kiumbe kisichokuwa na uhai, hakisikii, hakioni, hakina akili, hakina uwezo, hakiamrishi, hakikatazi. Hiyo ndo siku ya upambanuzi, yaumul fasli. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, yani fi dhalika alwaqti, katika wakati huo siku ya Kiyama, tukhtabaru kullu nafsin bima qaddamat min khairin au sharri, itataarifiwa kila nafsi, yani kila mtu kile ambacho imetanguliza katika kheri au shari. Watunala jazaa ma amilat, na itapata malipo ya kila ambacho duniani ilitenda nafsi hiyo. Warudu ila Allahi maulahumul haqi, na zoezi hilo likifanyika viumbe wote watakuwa ndo wamesharejea kwa Mola wao wa kweli. Hapa duniani wamemkataa. Idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wakiambiwa watu hapa duniani hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, wanakuwa na kibri, hawataki kukubaliana na ukweli. Lakini siku hiyo watarejeshwa kwa yule Mola wao wa kweli ambaye ni mmoja wa pekee, hata kama walimkataa. Waruddu ila Allahi maulahumul haqi, watakuwa wamesharejeshwa kwa Allah ambaye ndiye Mola wao wa kweli, ndiye aliyewaumba, kawagharimia, kawahudumia, halafu wakamfanyia sivyo, akawarejesha kwake. Ruddu ila Allahi taala, watakuwa wamesharejeshwa kwa Allah mtukufu. Almutawali jazaihim biladli walqisti, Mola wao wa kweli ndiye atakayekuwa anaitawalia malipo yao, atawalipa kwa uadilifu, hata mdhulumu yoyote. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na baada ya maamuzi ya Allah yale waliokuwa wanayadai hapa duniani yatawapotea. Yanawapotea vipi? Aya hiyo tuliyosoma inasema wayabuduna min duni llahi, wanaabudia kisichokuwa Allah, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanaabudia vitu ambavyo havina madhara wasipoviabudia. Miungu yao hii haichukui hatua yoyote siku hukwenda kuiabudu, haina madhara. Wala yanfauhum, wala miungu yao hii haina manufaa yoyote kwa kwenda kuiabudia sana. Ukasema nimeabudu sana, Mungu kanipa ofa hii na hii na hii, lipo tu hilo jimungu lenyewe. Lakini wakiulizwa kwa nini nyinyi watu wenye akili timamu mnafanya hivi, mnaabudu sanamu? Jawabu yao inasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Matatizo yatakayojiri huko mbele, hawa tulioabudia ndo watatusaidia kututetea, kutuombea. Mahala pengine wamesema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi sio wapumbavu, sio kwamba hatuna akili, sio hatujui kuwa haya masanamu Tunajua haya masanamu, lakini tunayaabudu haya ili ibada zetu ziwe na medium ya kuwasiliana na Mola wetu. Tunapitishia ibada zetu kwa sanamu hili, alafu kutoka hapa ndo linatupelekea kwa Allah. Maana abuduhum, hatuabudu sanamu ila liyukaribuna, isipokuwa sanamu hizi zitukurubishie, zitusogezee amali zetu, ila Allahi zulfa, min Allahi zulfa, zitusogezee karibu matendo yetu kwa Allah. Sasa haya ndo waliokuwa wanayadai duniani, lakini ukweli ukidhihiri, Allah tena anawakusanya pamoja wao na miungu yao, yale waliodai duniani yatakwenda kutendeka kweli? Watawaombea, watawatetea, watawakinga? Allah anasema hakuna lolote katika hayo litakalotokea. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliokuwa duniani wanayadai, wanazua, siku hiyo wanakwenda kuthibitisha kwa vitendo, hayawezekani. Miungu yao wamefufuliwa nayo, lakini haina uwezo wa kutetea, haina uwezo wa kuchangia kupunguza chochote, wala kukata rufaa baada ya maamuzi ya Allah. Wadalla anhum ma kanu yaftaruna, ay daa wa dhahaba anhum, yatakuwa yamepotea na yametoweka na kupotelea mbali. Ma kanu yazumunahu, yale mambo ambayo duniani walikuwa wanayadai. Min anna al-awthana tashfa'u lahum, duniani walidai haya masanamu yetu ndiyo waombezi wetu, yatatuombea kwa Allah. Wa fil ayati, na katika aya hii, tabkitun shadidun lilmushrikin, ni kuwatamausha, ni kauli au lugha ya kuwakatisha tamaa washirikina. Alladhina, washirikina ambao abadu ma la yasma'u wala yubsiru, duniani wameabudia miungu isiyosikia wala haioni, wala yughni anhum shay'a, wala haikuwa na msaada wala manufaa yoyote. Anapoteza mtu muda na wakati mwingine mali. Wana watu hutoa sadaka ya gharama kubwa kwa ajili ya miungu yao hiyo ya masanamu, sadaka kubwa kubwa, lakini hazina tija, hazina mrejesho. Qul, sema. Hapa amri anaamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia hata kama sasa mtume hayupo, anaamrishwa yote anayesoma maelezo haya. Ukisoma maelezo, ukisoma Qur'ani, ni kama unachukua maagizo kutoka kwa mtu unayempenda, unayemwamini, unayemthamini. Utakalolikuta limeamrishwa humu, unaamrishwa wewe. Ukikuta kuna jambo limekatazwa, unakatazwa wewe. Kwa hiyo hiyo qul ndo unaamrishwa wewe. Qul, sema, man yarzuqukum minas samai wal ardi, nani kwani hasa nyinyi anayewapa riziki kutoka juu na chini? Mtume ndo kasema kuwauliza washirikina, jamaa zake, ndugu zake na watu walioishi wakati wa uhai wake. Lakini hata na mie na wewe, hii ni hoja kwa mtu asiyeelewa ukweli, anayepingana na uhalisia. Unamuuliza kwa njia ya kumfikishia kwa hoja na dalili. We unaabudia sanamu lako hili, lakini hebu mwenyewe zingatia, sanamu hili kwako lina faida gani? Manufaa gani unapata? Linakuletea chakula hili? Linakuondolea maradhi ukiumwa? Linakuadhibu ili ukikosa kuja kuliabudia au kuliomba? Qul, sema, man yarzuqukum minas samai wal ardi, maisha mnayoishi hapa duniani nyinyi ni wategemezi, mnategemea riziki za Allah. Sasa hebu katika suala zima la riziki, ni nani anayekupeni binadamu riziki kutoka juu na chini? Nani anamiliki mvua akawaletea hapa kwa kipimo? Katika mwaka kuna miongo minne, inakuja vizuri kwa wakati wake, na kila muongo una manufaa yake katika maisha. Ratiba hii kaipanga nani kwa ajili ya maslahi ya maisha yenu?
Hii mara kusi, mara kaskazi, mara vuli, mara masika, mara kipupwe, imepangwa na Lata na Uza, Manata, Hubali au miungu yenu mingine, mkapata mvua, upepo, baridi, mazao yakaota, mukavuna, wanyama wakazaliana, mukapata maziwa na nyama. Hizi neema hizi katika miungu yenu anasimamia Mungu yupi? Riziki hizi nyinyi mnazipata kutoka kwa nani? Ni hoja ya kutosha kwa mwenye akili. Sasa wewe ukapewe riziki na mwingine, halafu ukamwabudie mwingine ambaye hakupi chochote, huyo anayekupa chochote ataridhika? Mimi ninajitutumua, ninakuhudumia, ninakugharamia, halafu shukrani yako unaenda kunifanyia upuuzi kwa yule nisiyeridhika naye. Qul, sema ewe Muhammad, waulize watu, au sema ewe muumin, kuwauliza watu wasiokubaliana na haki hii. Man yarzuqukum minas samai wal ardi, kiuhalisia ni nani anayekupeni riziki nyinyi kutoka juu na kutoka kwenye ardhi? Munalima, hata makafiri wanalima, ni wakulima wazuri na wanapata mazao, ardhi inawatosha, inawatilia mazao ya kutosha. Sasa ile ardhi ikishatia yale mazao, kuna mkono wa miungu yao mle umeshiriki. Allah ndo kawatolea katika ardhi yake, halafu hawamtambui. Wanasema fi hadhihi alayati, katika aya hizi, aladillatu ala wahdaniyati llahi wa rububiyatihi, tunasomewa dalili zinazoonyesha uola wa Allah, kwamba Allah ndiye Mola peke yake anayestahiki ibada, kwa sababu haya yote ni neema zake, yeye ndo anayetuhudumia. Sasa anatuhudumia mwingine, tunawashukuru wengine, tunawaabudu wengine, kinyume na ridhaa yake. Fi hadhihi alayati, katika aya hizi zilizofuatana hapa, aladillatu, kuna dalili ala wahdaniyati llahi wa rububiyatihi, zinazoonyesha upweke wa Allah, kwamba Allah ni mmoja pekee, na rububiyatihi, kwamba yeye ndiye Rabbu anaelea viumbe wake wote, dhamana za makuzi yao, haja zao, riziki zao ziko kwa Allah mmoja peke yake. Hayo yote ni Allah peke yake ndo anayefanya. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, waulize hawa watu wasionielewa, wasionitambua, wasionipenda, lihaulai lmushrikin, hawa wanaonishirikisha na vitu nilivyoumba mwenyewe. Mtu nimemuumba mimi, nimempa akili, anatumia akili yake kutafuta mti akakata, akachonga kwa kigogo shina la mti ule sanamu, alafu sanamu likawekwa pahala, mtu akawaambia wenzake, huyu ndo Mungu wetu. Kwa hiyo huyu na Mungu ni sawa sawa, huyu ana haki kama anazostahiki Allah. Kwa hiyo hebu niulizie au sema uwaambie hawa wanaonishirikisha, man yunazzilu lakumul ghaidh, man yunazzilu lakumul ghaidh wal qatra, ni nani anayekushushieni maji kutoka kwenye mawingu akanyesha mvua katika ardhi yenu, mkalima namna mbalimbali za mazao, mkanufaika na neema ambazo Mola wenu kakupeni. Mvua huwa analeta nani ambayo ndo kahitaja riziki kutoka juu hiyo mbinguni? Wayukhriju lakum zurua wathimara, na ni nani anayekutoleeni kutoka kwenye ardhi mimea na miti inayokuzalishieni matunda. Hivyo vinavyotoka juu vya Allah na vinavyotoka ndani ya ardhi vya Allah. Huu ujasiri wa kutafuta wengine wa kuwashukuru, kuwaabudu, nyinyi mmeutoa wapi? Anayewaruzuku mwingine halafu mkamshukuru mwingine ambaye hajatoa chochote, hawashi, hazimi, hana masikio wala macho wala moyo. Amma yamliku samaa wal absara, au ni nani anayemiliki usikivu wenu na uoni wenu?
Nyinyi ni viumbe mmeumbwa, mmeandaliwa vizuri, mnasikia na mnaona. Kusikia kwenu amekupeni nani usikivu? Kuona kwenu nani aliyekupeni uoni? Sasa we kiumbe unasikia na unaona, utakwendaje kusujudia sanamu lisilo na masikio, halioni, haliongei, halitoi chochote wala halikukingi na chochote? Kwa nini unafanya hivyo? Kama kuabudiwa si bora basi ungeabudiwa wewe, na hivyo unavyovichonga, maana wewe ndio itakuwa ndio umeumba hapo. Lakini uchonge kitu au ukinunue kwa aliyechonga, halafu wewe useme Mungu na uambie wenzako huyu ndo Mungu wetu. Hiyo tena imepitiliza. Man hadha alladhi, ni nani ambaye yamliku asmaakum, anayemiliki uwezo wenu wa kusikia. We unasikia, na ikitokezea hitilafu mara moja unakwenda kwa ENT, mtaalamu wa masikio, macho na koo, kutafuta dawa urejeshe uwezo wako wa kusikia au wa kuona. Allah kakupa, ikipatikana athari hakuna mwingine wa kuweza kukurejeshea kama sio yeye mwenyewe. Sasa man dha alladhi yamliku asmaakum wa absarakum, ni nani kwani nyinyi binadamu mkifikiria anayemiliki uwezo wenu wa kusikia na uwezo wenu wa kuona? Nani anamiliki masikio yenu na macho yenu? Ukimtoa Allah, nani mwingine ana hadhi kwenye hivyo vitu? Allati tasmauna wa tubsiruna biha, masikio ambayo mnasikilizia na macho ambayo mnaonea. Ni nani ambaye anamiliki kwenu vitu hivyo? Waman yastatiu an yaruddaha lakum, na ni nani anaye uwezo wa kukurejesheeni masikio na macho? Idha arada Allahu an yaslubukumuhuma, ikiwa Allah atataka kukunyang'anyeni uwezo wa kusikia, wewe uwe kiziwi, sikio liingie hitilafu, uwe usikii au unasikia kwa shida chini ya kiwango, au uwezo wako wa kuona ukapungua au ukatoweka kabisa. Kuna mwingine yote mwenye uwezo wa kureplace hivyo vitu? Maana ni lugha ya kiufundi kabisa. Kama unajeuri kwa sababu unaona vizuri, unasikia vyema, Allah akitaka anaweza kukupa darsa ya kivitendo akakuondolea uwezo wa kusikia, na yeye mwenyewe peke yake ndo mwenye uwezo wa kukurejeshea. Sasa anakuuliza, nikikuondolea hichi kitu, kuna mwingine hapo katika mazingira yenu ya duniani ana uwezo wa kukurejeshea? Unaweza ukapata sikio la bandia India au China kweli? Naam, maana ni mifano halisi Allah anatoa. Kama nitanyang'anya kwako macho yangu, nikuondolee mimi uwezo niliokupa wa kuona, kuna mwingine badala yangu anaweza akakurejeshea? Kama nikikuondolea masikio yangu, yani uwezo wa kusikia niliyokupa, kuna mwingine badala yangu anao uwezo wa kuweka hicho kitu ukawa unasikia kama nilivyokufanya mimi unasikia? Manilladhi, ni nani ambaye yamliku asmaakum wa absarakum, anamiliki kuona kwenu na kusikia kwenu, masikio yenu na macho yenu, allati tasmauna wa tubsiruna biha, ambayo mnasikilizia sauti na munaonea images, masikio na macho. Waman yastatiu an yaruddahuma lakum, an yaruddaha lakum, na ni nani mwenye uwezo wa kukurejesheeni masikio na macho? Idha arada Allahu an yaslubukumuha, akitaka Allah kukunyang'anyeni vitu hivyo. Allah akishakuondoleeni masikio na macho, kuna mwingine yote hapo ardhini anaweza akakupeni hivyo vitu badala ya Allah? Kakaulihi taala, ni kama maneno yake Allah alivyosema, qul, sema ewe Mtume, wafikishie waja wangu, ongea nao kwa hoja na dalili. Araaitum, munaonaje?
In akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, ikiwa Allah ataamua kukupokonyeni uwezo wa kusikia na uwezo wa kuona, mnaonaje? Nani mwingine anaweza akakurejesheni? Kwenye Suratul An'am aya 46. Waman yukhrijul hayya minal mayyiti, bado ni hoja Allah anajenga. Ni nani anayetoa kilicho hai kutokana na kilichokufa? Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, na ni nani anayetoa kilichokufa kutokana na kilicho hai? Kuku huzaa yai. Yai ukiliweka hapo hata miaka miwili litakaa pale pale, halina uhai wa kusema liondoke, lijifiche, likimbie. Na akija yote kulichukua, awe adui au rafiki, halina uwezo wa kugoma. Lakini mnaonaje kifaranga tu kikitoka leo, rahisi unafikiri kukikamata cha kuku wa kienyeji? Kinakimbia. Sasa kutokana na hichi kiumbe hai kuku, Allah akatoa mayiti, yai, na kutokana na yai mayit, Allah akatoa kuku hai. Ni mfano. Sasa ni nani kwenye maisha yenu mnayoishi na mazingira ya sasa anayeuendesha huu ulimwengu kwa mrejeano mrejeano wa mambo? Hichi kilikuwa hakipo kakileta, na akitaka baada ya muda anakiondoa, analeta chengine, kingine anaondoa. Zoezi hili la kuja na kuondoka analimiliki nani? Miungu yenu ndo inafanya hivi au Allah mwenyewe? Waman yukhrijul hayya minal mayyiti, ni nani anayekitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa? Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, na ni nani anayekitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai? Yani man yukhrijul insana minan nutfa, ni nani aliyemuumba binadamu akawa mjanja, ana akili, ana mbinu, wakati asili yake ilikuwa ni tone la manii, maji mahini, mau mahini. Manii yakamfanya mtu mjanja kweli kweli, ana mbinu na hila nyingi, lakini hatimaye anakuwa mzoga, anajifilia mbali mpaka aoshwe na watu wengine. Nani anafanya hivi? Watairi min albaydati, na ni nani anayemtoa ndege kutokana na yai? Ndo kama mfano nilopiga kuku. Wasumbulati min alhabba, na ni nani anayetoa shuke kama la mahindi, mpunga, mtama, uwele kutokana na punje moja? Yani mmea mzuri ulostawi, unavuta pumzi, unaishi, mmea hai ulitokana na haba, punje kavu iliyokuwa imekufa, inatupwa tu kwenye udongo. Baada ya masaa kadhaa au dakika kadhaa, unaona juu kunakuja mmea unapepea na hewa, uhai unatokana na punje iliyokuwa imekufa. Watu hulima viazi vikuu, tona katwa katwa mapande yale ndo sana, naweka mbegu, yanaachwa juu ya dari mpaka yanakauka. Wewe mwenyewe ukakatia tamaa, hapa tena hapana kitu. Msimu ukipiga watu wanaenda kufukia vile, kinakuja kiazi kizuri, mche mzuri umenawiri. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kufanya haya zaidi ya Allah peke yake, mwenyewe peke yake. Kwa hiyo Allah anatoa hivyo, asumbulatu min alhabati, anatoa shuke kwenye mti ulio hai, lakini asili yake mti huu ulikuwa ni habba, punje moja iliyokufa. Wanabati min alardi, na anaotesha mti kutoka kwenye ardhi. Ardhi ilikuwa kavu kame, alafu Allah akaleta maji, ikatupwa mbegu ya mti huo ukaota. Na kula mtu doriani lako koko, huna haja nayo, unaitupilia mbali. Tena siku za jua inakaa tu jaani, inakauka kavu. Ikipiga wingu la mvua pale pale juu tu ilipo yenyewe mbegu unaona inavimba, inapasuka juu, inatoa mche kama kijiti tu.
Nyingine unapinda mzizi unaenda chini, unatafuta wenyewe pa kupenya. Asili ilikuwa kokwa iliyokufa ishakauka, lakini mbegu imo. Ikipata zile sababu na mazingira ya kupata uhai, unatoka mti au mmea uliokuwa na afya, lakini asili yake ilikuwa ni punje iliyokufa. Walmu'min min alkafir, mfano mwingine ni kumtoa mu'min kutokana na baba au mama kafir. Mzazi alikuwa kafir, na kafir ni sawa sawa na mfu aliyekufa, lakini kutokana na nasabu, mgongo wa kafir, Allah anaweza akamtoa mtu muumini mzuri tu, na mwingine ni muumini mzuri lakini akatoka kafir kutokana na kizazi chake. Yote hiyo ni mifano ya kilicho hai kutokana na kifu na kifu kutokana na kilicho hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayekupangieni mambo yenu ya maisha, uhai wa dunia yenu hii, kama sio Allah peke yake? Yote haya yanaashiria kwamba Allah mmoja peke yake ndiye anayemanage maisha ya ulimwengu huu mbinguni na ardhini, hashirikiani na yoyote kwenye mambo hayo. Waman yudabbiru al-amra, ni nani anayepanga mambo ya uwepo na mwenendo wa maisha ya ulimwengu huu? Yani waman yudabbiru amra al-khalaiqi, ni nani anayepanga mambo ya viumbe hapa ardhini? Wayusarrifu shu'una alkainati, na ni nani anayepanga mambo ya viumbe wanaopatikana kwenye ulimwengu huu? Alkainati ni sisi binadamu, wanyama, wadudu, samaki, ndege, majini, nani, wote ni kainati. Sasa ulimwengu mpana una viumbe wengi, lakini mwenye ulimwengu anajua kukidhi mahitaji ya kila kada ya viumbe waliopo ulimwenguni hapa, na wengine wala hawatutegemei sisi binadamu kwenye riziki zao. Allah anawahudumia mwenyewe. Ukiwauliza watu kwa utulivu kabisa, wenye akili, nani anayefanya yote haya? Wallahi hawana jawabu nyingine. Fasayaquluna Allahu, watakwambia hayo yote anayeyafanya ni Allah, yote hayo anayeyafanya ni Allah. Sasa kama mnakiri mambo haya yenu ya maisha kwenye ulimwengu huu anayafanya Allah peke yake, faqul afala tattaqun, waambie sasa, hamuogopi sasa huyo Allah, mbona mnamshirikisha na hataki kushirikishwa? Fasayaquluna bi anna fa'ila dhalika kullahu huwa Allahu rabbul alamin. Ukiwahoji kwenye pointi hizo hawana jawabu nyingine ila watakwambia hayo hufanywa na Allah. Sawa sawa, wakimwita the creator, wakimwita kwa jina jingine wanalojua wao, lakini wanajua ulimwengu yupo muumba, huyo ndo anafanya hayo. Idh la majala lilmukabarati walinadi lighayati waduhihi, hakuna mwenye ujasiri wa kufanya kibri na inda kujibu hoja hizo tofauti, kwa sababu ziko wazi, hazipingiki. Hayo hufanywa na Mungu, wote wanajua. Sasa wakijibu hivyo, wakakiri hivyo, fakul afala tattaqun, mwambie basi hammuogopi? Mbona mnafanya tofauti na ridhaa yake? Qul lahum ya Muhammadu, waambie ewe Muhammad, afala takhafuna iqabahu, kama mnakiri haya yote anafanya Allah na nyinyi mnafanya tofauti na ridhaa yake, hamuogopi adhabu zake? Afala takhafuna iqabahu wa niqmatahu, hamuogopi adhabu zake na maangamizo yake? Biishrakikum wa ibadatikum ghaira Allah, kosa lenu ni kufanya asilolitaka, ni kumshirikisha na kuabudia vitu visivyokuwa yeye. Yeye peke yake ndo anakufanyieni yote haya, na kesha sema mumwabudu peke yake, musimshirikishe. Kwa nini munamshirikisha? Hamuogopi tatizo la shirki yenu litakuja kuwa ni adhabu kwenu? Fadhalikumullahu rabbukumul haqu. Sisitiza hapo, wakeshakiri, sisitiza, tia msisitizo. Fadhalikumullahu, basi enyi watu, huyo anayeyafanya yote hayo hapa ulimwenguni, huyo ndiye Allah. Allah peke yake ndo anafanya hayo.
Rabbukumul haqu, na Allah ndiye Mola wenu mlezi wa kweli. Amekuumbeni kutokana kusikojulikana, hamkuwepo, kawaleta yeye hapa duniani. Basi mmuheshimu, mumuogope na kutii maagizo yake. Hadha alladhi yafalu hadhihi alashyaa aljalila, huyo anayeyafanya mambo haya matukufu tuliyoulizana hapa, huyo anayetufanyia mambo haya hapa duniani, huwa rabbukumul haqu, huyo ndiye Mola wenu wa kweli. Mkubalini, kubalianeni naye, mumpwekeshe kwa ibada. Athabitu rububiyatuhu wa wahdaniyatuhu, huyo Allah aliyefanya mambo haya ya kimaumbile duniani ndiye ambaye umethibiti kwake ule urububia, haki ya kustahiki kwa yeye ndo Rabu kwetu, mlezi mwenye kukidhi mahitaji yetu yote. Wa wahdaniyatuhu, na umethibiti kwake upweke wake, kwamba yote haya anayafanya peke yake, hana mwenza wala msaidizi wala mshirika wala mshauri, yuko peke yake. Anathibitisha Allah kuwa yuko peke yake bilbarahini alqati'a, kwa dalili zinazokinaisha akili. Mtu yote mwenye akili salama kwa dalili hizi anasarenda. Ulimwengu unaendeshwa na Mola mmoja na yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. Famadha ba'da alhaqi illa dhalalu. Sasa kwa mtazamo wenu nyinyi wasomi, watu wenye maisha, famadha ba'da alhaqi illa dhalalu, kama haya yanafanywa na Mola mmoja ambaye yeye ndo Mola wa kweli, nyinyi mnamkataa na mnatafuta waola wengine baada ya haki ambaye ni Allah, chengine mnachokitafuta ni kipi kama si dhalali? Ukikataa kumwabudu Allah peke yake, yoyote utakayemwabudu huo ni upotovu, umepotea. Na maadamu umepotea, umemuudhi mwenye pawa, hiyo kwako ni hasara, umeangamia. Yani ni hoja kwa mwenye akili zinatosheleza. Waliokuwa na akili ndio maana walikuwa wanasilimu, wakishakinaishwa kwa hoja anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Istifhamun inkariyin ni suala ambalo maana yake ni kukanusha. Hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah mwenye uwezo wa kuyafanya haya kwenye ulimwengu wake. Yani maana yake laisa baada alhaqi illa dhalalu, baada ya haki ukiikataa haki, chengine chochote utakachokishika itakuwa ni dhalali, yani upotovu. Muabudie Mola mmoja bila ya kumshirikisha, wewe ndo utabaki salama. Ukisema wazazi wangu niliwakuta wanaabudu hivi ukawafata, hicho kitakuwa si kitu sawa, ni upotovu. Faman takhatta alhaqa alladhi huwa ibadatu llahi ta'ala, anayeikataa haki, anayeigomea haki. Kwa hapa haki ni kumwabudu Allah peke yake mtukufu. Waqa fi dhalali, akikataa kumwabudu Allah mmoja peke yake, anachokishika chengine chochote anakuwa kaingia kwenye upotovu. Fa anna tusrafun, na hii aya imemalizia kwa kibwagizo hicho. Fa anna tusrafun, munaelezwa ukweli kwa hoja mpaka mnafahamu, inakuwaje tena mnapotoshwa? Ushafahamu kwa hoja na umekiri mwenyewe. Fa anna tusrafun, anakutoaje mtu kwenye ukweli akakuaminishe kitu kisichokuwa cha kweli na wewe una akili? Fakaifa tusrafuna an ibadati llahi, inakuwaje uwepo uwezekano wa kupotoshwa muache kumwabudu Allah, ila ibadati ma la yakhluqu wala yarzuqu, mwende mkaabudie miungu ambayo haiumbi chochote wala haileti riziki kwa viumbe. Inakuwaje? Aliyeumba na anayetoa riziki mnamkataa, munaabudia kisichoumba wala hakitoi riziki, inakuja kujaje? Wala yuhyi wala yumitu, munakwenda kuabudia miungu ambayo haileti viumbe wapya kwenye uhai wala haina uwezo wa kufisha vilivyo hai. Sanamu lako hata likibughudhiwa likitukanwa halimdhuru mtu. Utakayeshika silaha ni wewe mwenye kuabudu, upambane na mtu. Sanamu liko tu pale, halijui kama limetukanwa wala limemwagiwa maji. Unahangaika wewe kulitunza, kuliosha, kufanyaje?
Na likitukanwa wewe ndo una take revenge. Kadhalika haqqat kalimatu rabbika, kama hivi ndivyo yanavyothibiti maamuzi ya Mola wako. Mola wako huamua. Kadhalika haqqat kalimatu rabbika, hivi ndivyo yanavyothibiti matamko ya Mola wako. Atakaposema watu wa aina hii na waadhibu, wanastahiki kuadhibiwa kwa sababu hamnazo. Na atakaposema watu wa aina hii nitawatunza, wanastahiki kutunzwa kwa sababu wametumia akili zao vizuri, wakafuata na kuheshimu utaratibu. Kadhalika, kama hivi tunavyosimulia aya zetu, wajaba qada'ullahi wa hukmuhu lisabiq, ndivyo unavyowajibika uamuzi wa Allah na hukumu yake kwa hayo ambayo ameyaeleza yaliyotangulia. Ala alladhina fasaqu, yanathibiti maamuzi ya Allah kwa wale watakaofanya sivyo. Alfusuq ni uasi. Mola wako akakwambia fanya hivi, fata utaratibu huu. Wale wote watakaoukataa huu utaratibu, maamuzi ya Allah yanachukua nafasi yake kwao. Kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu, kama hivi Allah anavyofafanua mambo mpaka mtu analazimika kukiri ukweli, ndivyo yatakavyothibiti maamuzi yake kwa wale watakaopingana naye. Muabudu Mungu mmoja, usimshirikishe na chochote. Atakayemshirikisha kayatafuta, kayakanyaga, na ana haki ya kumwadhibu. Ala alladhina kharaju an ta'ati llahi wa kafaru wa kadhabu, yamethibiti maamuzi ya Allah ya kuwaadhibu watu watakaokataa kumtii, wakamkufuru na wakamkadhibisha kwenye aliyoyatolea maelezo. Kilichothibiti kwa watu watakaokwenda tofauti, annahum la yu'minun, hawa hawahisabiki kuwa ni waumini. Hata kama nyinyi binadamu mtawahesabu binadamu wenzenu ni waumini, lakini imani inayokosa kufuata utaratibu huwa sio imani sawa, kwa sababu ukikosea procedure, mambo unayoyafanya yanakuwa hayako sahihi. Kwa hiyo kuna watu hata kama wamejichanganya na makundi ya waumini hawaambiwi waumini. Wewe unasali ni muumini kweli, umekuja msikitini unasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, Mola wetu sisi tunakuabudu wewe tu, wewe tu ndo tunakuabudu na wewe tu ndo tunaokutaka msaada. Lakini kumbe una miungu mingine unaabudu faragha. Nyumbani kwako una chumba hakiingii mtu, na unawaonya watu chumba hichi asije akaingia yoyote. Kuna Mungu wako huko wa faragha unayeabudia, na kuna haja zako mwenyewe unapojita nafasi unaenda kuomba humo msaada, nataka hichi nifanyeni hichi nifanyeni hichi, kinyume na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa machoni mwa watu umetengeneza mazingira uonekanwe ni mu'min, lakini Allah anakufuta katika waumini, asema huyu si katika walioniamini. Liannahum, kwa sababu watu hawa wasioamini sawasawa, la yusaddiquna biwahdaniyati llahi wa risalati nabii, hawaamini kwamba Allah ni mmoja peke yake asiyestahiki kushirikishwa, ili hawalikubali. Wa risalati nabii, na hawauamini ujumbe au utume wa mtume wake, wanamkataa, wanapingana naye. Kwa hiyo na Allah na yeye huwa anasema hawa sio, hawajakubaliana na masharti yangu, nyie mkiwahesabu ndio sawa, lakini Allah anasema linathibiti tamko lake kwa watu wasiokubaliana naye kwamba hawa sio waumini, anawakataa kwenye imani. Falidhalika haqqat alaihim kalimatul adhabi, kwa sababu hiyo ndiyo maana litathibiti kwao tamko la adhabu kwamba na hawa wanastahiki kuadhibiwa. Lishaqawatihim wa dhalalatihim, kwa sababu ya uovu wao na upotovu wao. Walichotakiwa wasimamie sicho wanachokisimamia. Mwongozo waliopewa waende hivi, wameukataa na wanaenda na mwongozo mwingine tofauti. Kwa hiyo litathibiti tamko la Allah, huyo hakupatia, hakufata utaratibu wangu, ninamkataa na nitamwadhibu. Qul, sema ewe Mtume, hal min shurakaikum, hivi tuseme yupo katika hawa washirika wenu, masanamu yenu, miungu yenu, Yupo man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu? Kama zinarudiwa hoja hizo hizo za mwanzo, umenifahamu? Wanaulizwa watu, maana kwa hoja zinazokubalika na akili. Qul, sema ewe Mtume, hal min shurakaikum, mmeng'ang'ania tu mna waungu wenu wenye ushirika na Allah. Swali, je, katika hawa washirika wenu miungu yenu hii, man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, yuko Mungu yoyote katika miungu yenu asiyekuwa Allah anaweza kuanzisha maisha ya kiumbe kipya? Hakipo ulimwenguni, akakileta yeye. Sivyo hivi vya Allah, chake kaumba kiumbe kipya akakileta kwenye uhai, thumma yuiduhu, halafu akakiondoa akakirejesha tena uhai kama kilivyokuwa. Katika miungu yenu yuko Mungu mwenye uwezo wa kufanya hivi? Hili suala amelimiliki Allah peke yake. Hakuna Mungu yoyote anayeabudiwa na viumbe asiyekuwa Allah mwenye uwezo wa kuleta kiumbe kipya duniani, halafu akakiondoa kisha akakirejesha tena. Ni Allah peke yake ndo anaweza akafanya hivyo. Qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad, ala jihati tawbihi wa taqri'i, kwa njia ya kuwabeza, kuwazodoa. Hal min al-awthani wal asnami, hivi tuseme yupo katika haya masanamu yenu. Authani ni sanamu na asnam ni sanamu. Tofauti tu ni kwamba wathan huwa ni kitu cha kufinyanga kama kwa udongo, simenti na vitu kama hivyo, na sanamu inakuwa ni kitu cha kumimina mimina kama madini hivi, dhahabu, fedha, chuma na kinginecho. Katika masanamu yenu haya yupo yoyote man yunashiu lkhalqa min aladami, anaye uwezo wa kukileta kiumbe kutoka sababu isiyojulikana, hakikuwepo, yeye akaumba akakileta? Msije mkauliza kwamba wanatoa mayai wakaweka kwenye incubator wakapatikana kuku, ukasema ndo wameleta kiumbe. Ah, yai ndo la yule yule Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaweza watu hata kumzalisha binadamu juu ya meza kwenye maabara, kwenye bika tu na test tube, wakachukua ovum, wakachukua na sperm, wakailea kwenye mazingira yale yale yaliyopo kwenye mfuko wa uzazi, anafanyika mtu kama anavyofanyika kuku kwenye incubator. Lakini huwa hawakuumba wao, ile mbegu pia kuitengeneza hawawezi. Waumbe kiumbe wao wao wenyewe, wamlete kwenye uhai, aonekane huyu kiumbe hai, halafu wamfishe, wamrejeshe. Katika masanamu yenu yupo mwenye uwezo huo? Hal min al-awthani wal asnami, hivi yupo katika authani na sanamu, man yunshiu al-khalqa min al-adami, mwenye uwezo wa kumwanzisha kiumbe wakati hayupo, amvumbue mwenyewe, thumma yufnihi, halafu amfishe. Alete kiumbe si katika viumbe wa Allah, kiumbe wake mpya amlete kwenye uhai, thumma yufnihi, halafu amfishe, thumma yuiduhu wa yuhyihi, halafu akishamfisha amrejeshe tena kwenye uhai awe hai. Yupo Mungu yoyote katika miungu yenu anaweza akalifanya hilo? Ni hoja na dalili Allah anajenga. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, walamma kanu la yaqdiruna ala da'wa dhalik, na kwa sababu kwa mujibu wa aya za hapo juu tumeambiwa hawana uwezo wa kudai hilo kwamba linawezekana. Wa fihi alhujjatu alqati'a, na katika kusema hivi pana hoja inayokinaisha akili aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalalatu alwadhiha, na kuna dalili ya wazi ala annahum fi da'wa al-arbabi, kuna dalili ya wazi kwamba hawa watu wanapodai urabi, sema hawa arbab, kadhabu, wanakuwa wamesema uongo. Muftaruna, wanakuwa ni wazushi. Kudai hii ni miungu Ni uongo na uzushi, kwa sababu Mungu lazima awe na uwezo wa mambo kama haya yaliyotajwa. Baada ya kujiridhisha kwamba hawakuweza kukanusha hoja hizo, wakajibu mwenye uwezo wa kuyafanya hayo ni Allah peke yake. Umira sallallahu alayhi wasallam biljawabi, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamrishwa ajibu. Jawabu yake qulillahu, yani haya masuala katika washirika wenu kuna anayeweza kuanzisha kiumbe mpya kwa sababu yake mwenyewe, halafu akamuondoshea uhai kisha akamrejesha? Anaambiwa Mtume, wakikujibu wasikujibu, qulillahu, waambie Allah ndo peke yake anayeweza kufanya hilo. Hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, je, katika washirika wenu yuko anayeweza kuanzisha kiumbe alafu akamuua kisha akamrejesha? Hakuna. Wakikujibu wasikujibu, qulillahu, waambie ni Allah peke yake. Yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, ni Allah peke yake ndiye anayeanzisha kiumbe hakikuwepo, anakileta kwenye uwepo na halafu anaweza kukiondoa na akitaka anakirejesha tena. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, Allahu wahdahu, ni Allah peke yake. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, ndiye anayeleta viumbe kwenye uhai na ndiye mwenye kuwaondolea viumbe hai uhai wao, na ndiye anayeweza kuwarejeshea tena uhai. Wayabdau wa yuidu wayubdiu wa yuidu, Allah anaanzisha kitu kipya na anakirejesha tena akitaka baada ya kukiondosha. Walaisa ahadun min haulai la aliha, hakuna yoyote katika hawa miungu yenu almazuma ambao mnadai ni miungu, yafalu dhalika, mwenye uwezo wa kufanya hilo. Hoja za wazi wakati wa mwanzo wa dawa, Mtume anafundishwa kujenga hoja, kuongea kwa dalili, na wenye akili walikuwa wanamfahamu. Fa anna tufakun, sasa kama mtalielewa hilo, munapotoshwaje? Kwa nini mng'ang'anie kuabudia vitu visivyostahiki kuabudiwa na hoja za kutosheleza munazo na akili zenu zinazielewa hoja hizo? Fa anna tufakun, yani kaifa tunqalabuna, munageuzwa vipi mukatolewa kwenye ustaarabu na murwa mkafanywa matobwe msio na akili. Kaifa, inakujaje? Tunqalabuna wa tunsarifuna, munageuzwa na mnapotoshwa, anil haqi, mukae mbali na haki, ila albatili, munang'ang'ania batili zenu tu. Inakujaje mpaka sasa? Hoja mmezielewa, ukweli uko wazi, bado mnang'ang'ania tu batili zenu. Kul, sema ewe Mtume, hal min shurakaikum, hivi yupo katika hawa washirika wenu, man yahdi ila alhaqi, anaye uwezo wa kumuelekeza yule anayemwabudia kwenye haki? Sanamu lenu hili Lata, Uzza, Manata, Hubali na mengineyo yanaweza kumuelekeza mtu kwenye haki? Sanamu si limewekwa tu pale, haliongei, hata ishara halitoi. Lina uwezo gani wa kumuelekeza anayeabudu kwenye haki? Qul, sema ewe Muhammad, hal min shurakaikum, hivi yupo katika washirika wenu, man yahdi ila alhaqi, anaye uwezo wa kumuongoza mtu kwenye haki? Taubikhun akhar, na hili ni bezo jengine wanabezwa. Fi surati istifhami, iko katika sura ya swali, wanaulizwa swali, yani maana yake qul li haulai lmushrikin, ewe Muhammad waambie hawa washirikina, hal min hadhihi alalihati allati, hivi yuko yoyote katika hawa miungu yenu ambaye taabudunaha, mnayewaabudu, yupo yoyote katika hii miungu yenu ambayo mnayoiabudu, man yurshidu dhalan, mwenye uwezo wa kumuongoa aliyepotea? Hii miungu yenu yote mlionayo hii, yuko yoyote katika hii miungu yenu mwenye uwezo wa kumuongoza mtu aliyepotea? Angalau hukaa siku moja ikatoa nasaha hii, maelekezo, Makatazo, miongozo. Au yahdi hairan, au inao uwezo wa kumuongoa mtu ambaye yupo tu hajielewi, kaemewa, ikamshtua, hebu ondoka hapo, acha hilo, fanya hili. Miungu yenu ina uwezo wa kufanya hilo? Au yadullu ala tariqi alhaqi wa sabili listiqama, au kuna yoyote anaye uwezo wa kumwelekeza mtu katika njia ya haki na njia iliyonyooka? Na hilo pia watakosa jawabu. Kulillahu, wewe wakijibu wasijibu, waambie ni Allah peke yake yahdi lilhaqi, Allah peke yake ndiye anayewaongoza watu katika haki. Hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nyinyi Allah anakuiteni kwenye haki, munashindwa vipi kuelewa? Allahu wahdahu yahdi lilhaqi, Allah peke yake ndiye anayeongoza kwenye haki. Fakul lahum, waambie ewe Muhammad, in ajizat alihatukum an dhalika, ikiwa miungu yenu yote inashindwa kufanya jambo hili dogo tu, huyu kapotea muelekeze, huyu muongoze, huyu hivi, miungu hii ipo haifanyi kazi hizo. Sasa wakijibu wasijibu, waambie fallahu huwa alqadiru ala hidayati dhalli, Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumuongoa aliyepotea, wa inarati sabili, na kuiangaza njia ya mtu asiyejua lipi la kushika. Kwa hiyo kwa nini Allah anakuiteni mnamgomea, na wakati miungu mnaong'ang'ania kuiabudu uwezo huo haina? Kule kunako uwezo mnaitwa, inashindikana vipi kuelewa? Fallahu huwa alqadiru ala hidayati dhalli wa inarati sabili, Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumwongoa aliyepotea na kumng'arishia njia, kumwangazia njia, wa bayani alhaqi, na ndiye mwenye uwezo wa kumbainishia mtu haki. Haki iko hapa na huku ni batil. Afaman yahdi ila alhaqi ahaqu an yuttaba. Sasa je, swali jingine, yule mwenye uwezo wa kumwongoza mtu kwenye haki si ndo anayestahiki kufuatwa? Amma la yahdi illa an yuhda, au mnavyoona anayestahiki kufuatwa yule asiye na muongozo wowote, yeye mwenyewe sote aongozwe? Maana Mungu akimweka mahala wao, kama kaelekea kusini, miaka yote ataelekea kusini. Kama kanyosha kidole, yeye ataendelea kuwa kanyosha kidole hivyo hivyo, habadiliki. Kachafuka, wao ndo wamuoshe Mungu. Kwa hiyo Mungu anaongozwa na hawa waja wake, yule anayewagharamia, anayewahudumia, anawapa riziki, anawapa kila kitu, kawapa uhai, kawapa akili, anawaita wanamgomea. Sasa swali Allah kauliza, afaman yahdi ila alhaqi ahaqu an yuttaba, yule anaye uwezo wa kuwaelekeza kwenye haki waja wake si ndo anastahiki kufuatwa? Ama la yahdi illa an yuhda, au mnaona anastahiki yule asiyeongoza ila yeye mwenyewe aongozwe? Afaman yurshidu ila alhaqi, hivi yule mwenye uwezo wa kuelekeza kwenye haki, wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na huyu ni Allah aliyetakasika na mwenye cheo cha juu. Ahaqu bilitibai, huyu si ndiye anastahiki kufuatwa? Am hadhihi alasnama, au nyie mnaona inayostahiki ni haya masanamu, allati la tahdi ahadan, ambayo hayamuongozi yoyote, wala tastati'u hidayata nafsiha, wala haiwezi hata kujiongoza yenyewe hiyo miungu yenu. Fadlan an hidayati ghairiha, seuze kuwaongoza wengine. Mungu huyu hana uwezo wa kujiongoza yeye mwenyewe, seuze kumuongoza mwingine. Sasa hapa nyinyi mnajionaje? Mna akili kiasi gani? Anayestahiki kufuatwa ni yule mwenye uwezo. Hawa hawana uwezo, hawastahiki kufuatwa. Fama lakum kaifa tahkumun, mmekumbwa na ninyi nyinyi watu ndo mnahukumu vipi mambo yenu hivi? Fama lakum, muna nini? Mmekutwa na jambo gani? Kaifa tahkumun, munahukumu vipi hivyo mambo yenu? Sanamu mchongenyie, mliite Mungu aliyewaumba nyinyi na nyenzo mnaofanyia masanamu anakuiteni, mnamkatalia.
Maana sanamu lako kama la jiwe, jiwe kaumba Allah. Kama ni la chuma, chuma kaumba Allah. Kama ni la mti, mti kaumba Allah. Wewe na hivyo vitu unavyotumia ni wa Allah. Allah anakuita unamgomea, unang'ang'ania tu, wazee wangu niliwakuta na hili, niliwakuta na hili. Mnahukumu vipi nyie mambo yenu? Fama lakum kaifa tahkumun, mmekumbwa na nini? Ndio mnahukumu vipi nyie mambo yenu? Malakum ayuhal mushrikun, muna nini nyinyi washirikina? Tusawuna baina al-asnama wa baina rabbil alamin, baina rabbil arbab, munachukulia ni sawa sawa baina ya Allah na baina ya masanamu. Mna nini? Fama lakum ayuhal mushrikuna, muna nini enyi washirikina? Tusawuna baina al-asnami, munachukulia ni sawa sawa baina ya masanamu wa baina rabbil arbab, na baina ya Mola aliyemiliki kila kitu, mkubwa kuliko hivyo vinavyoabudiwa vyote. Watahkumuna bihadha albatili as-surah, na mnahukumu mambo yenu kwenye njia hizi za batil, hazina mashiko. Mmekumbwa na nini? Wa huwa istifhamu maanahu ataajub. Allah anauliza suala kwenye aya hizi, maana yake ni mshangao. Yani wewe mwenye akili shangaa sana kwamba Allah kaumba viumbe hamnazo kiasi hichi, hata wao wenyewe akili zao haziwatoshi, wanakiri hoja alafu wanashindwa kukubaliana na ukweli. Kwa hiyo hii mtu mwenye akili anapaswa astaajabu wal inkari, na wakati mwingine akili yake aitumie kuona hilo jambo halifai, akatae kuwa na tabia kama hiyo. Thumma bayyana taala, kisha aya inayofuata Allah anabainisha fasada nahlatihim baada an fahimahum bilbarahini annayira. Anatubainishia Allah kwenye aya zifuatazo ule uharibiko wa akili zao, wakati kishawabainishia kwa hoja zinazoona, hoja zenye nuru, hoja zinazotambulika. Ila kutokana na muda, inshallah tutaacha hapo leo. Narudia tena mara moja hapo tulipopata tafsiri ya neno kwa neno ili kuweza kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Wa yauma nahshuruhum jamia, na siku tutakapowakusanya wote. Thumma naqulu lilladhina ashraku, halafu tutawaambia wale walioshirikisha, makanakum antum wa shurakaukum, bakiini kama mlivyo hapo hapo mliposimama nyinyi na hao washirika wenu, maana watakuwa wamefufuliwa nao pamoja, waje watimize yale walioahidi kwamba hawa waombezi wetu au hawa wafikishaji wa ibada zetu, hawa watetezi wetu. Kwa hiyo Allah atawafufulia miungu yao awaweke nayo pamoja. Makanakum antum wa shurakaukum, kaeni kwenye nafasi yenu kama mlivyo nyinyi na hao waungu wenu wa masanamu. Fazayyalna bainahum, tutawabagua baina ya wema waliopatia na hawa wabaya waliokosea, wakae sehemu tofauti, kesi zao ziende vizuri. Waqala shurakauhum, siku hiyo wale miungu iliyoabudiwa itasema kuambia au kuwachongea wale walioiabudu, ma kuntum iyana taabudun, sisi hamkuwa mkituabudu. Ma kuntum, hamkuwa nyinyi, iyana taabudun, mkituabudu sisi, nyinyi hamkutuabudu sisi. Ni siku ya uwazi hiyo. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, masanamu yatasema kwenye hadhira hiyo, Allah anatosha kuwa ni shahidi baina yetu sisi na nyinyi. In kunna an ibadatikum laghafilin, shahidi wetu ni Allah ya kwamba sisi hizo ibada zenu tulikuwa hata hatuna habari nazo, hatujui kabisa kama tunaabudiwa. Si wenye kuabudu ndo wanaona wanaabudu hivyo dini ya wazee wao, lakini walioabudiwa watakuja kukataa, sisi hamkutuabudia kabisa. Na kesi ndo iko hapo kwenye mahakama kuu.
Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, siku hiyo itaidhihirikia kila nafsi mambo yake iliyoyatanguliza. Waruddu ila Allahi maulahumul haqi, na hiyo ndo siku ya kurejea, watu wote watakuwa wamesharejeshwa kwa Allah, ndiye mola wao wa kweli, pamoja na wale ambao hapa duniani walimkataa, siku hiyo watabidi wakiri yeye ndo mola wao wa kweli, wamesharudi kwake. Wamempinga lakini wamesharudi kwake. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale yote ambayo duniani walizua siku hiyo yatakuwa yamewapotea. Wale miungu yao walioabudia itakuwa haina faida, na mambo yote ambayo duniani waling'ang'ania hawafai kitu, watajikuta wako katika hali hiyo ngumu. Qul, sema ewe Mtume, man yarzuqukum minas samai wal ardi, nyinyi mnamkataa Allah mmoja, lakini hebu kihaki lillahi tuulizane, man yarzuqukum minas samai wal ardi, ni nani anayewapa nyinyi riziki kutoka juu na chini? Riziki hizi riziki munazoumbiwa anakutengenezeni nani? Amman yamliku samaa wal absara, au jengine ni nani anayemiliki usikivu wenu na uoni wenu? We hapo unasikia na unaona, ni nani anayemiliki kusikia kwako na kuona kwako? Waman yukhriju lhayya min almayit, na ni nani anayetoa kiumbe hai kutokana na kilichokufa? Wa yukhriju almayita min alhayy, na anayetoa kilichokufa kutokana na kihai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayepangilia mambo ya ulimwengu huu? Jua liko juu, lakini linanufaisha vitu vilivyopo hapa ardhini. Vya juu na vya chini vina uwiano, vinaenda sawa, vinafanya kazi pamoja. Ni kuonyesha mpangaji wa hivi vitu ni mmoja. Nani anayepanga mambo ya uendeshaji wa maisha ya ulimwengu huu? Ukiwauliza masuala hayo generally, fasayaquluna Allahu, hawana jawabu nyingine, watakujibu hayo ni mambo anafanya Allah, Mungu muumba ndo anafanya hivyo. Fakul, wakikujibu sasa na wewe waulize, afala tattaqun, mbona mnamkataa sasa, hamuogopi? Kama Allah ndo anawaneemesha kwa neema zote, halafu mnashindwa kumshukuru. Afala tattaqun, hamuogopi? Fadhalikumullahu rabbukumul haq, basi hayo yaliyotajwa hapa ni hoja za wazi zinazoonyesha mfanyaji wa hayo ni Allah, kama mlivyokiri, huyo ndiye Allah Mola wenu wa haki. Kubalianeni naye, mumuabudu peke yake bila ya kumshirikisha, ndivyo anavyotaka. Famadha ba'da alhaqi illa dhalal, hamtaki kumpwekesha kwa ibada na ambalo ndo jambo la haki. Famadha ba'da alhaqi illa dhalal, sasa kuna chengine kipi baada ya haki kama si upotovu? Haki ni kumwabudu Mola mmoja bila ya kumshirikisha. Nyinyi hamlitaki hilo jambo, hicho kingine kipi mnachong'ang'ania kama si upotovu? Fa anna tusrafun, inakuwaje mnageuzwa, mnatolewa kwenye haki mkapelekwa siko, na nyinyi ni viumbe wenye akili timamu. Kadhalika haqqat kalimatu rabbika, namna hii ndivyo yanavyothibiti maneno ya Mola wako, ala alladhina fasaku, dhidi ya wale waliomuasi. Maneno yenyewe ni kwamba hawa nitawaadhibu, wanastahiki waadhibiwe. Hivi ndivyo yanavyothibiti matamko ya Mola wako aliyoahidi, hawa wa aina hii nitawatendea hivi. Wanalazimisha wenyewe ithibiti hiyo tamko. Annahum la yu'minun, Allah amewafutia imani hata wakijijumuisha na waumini, maadamu vigezo vya imani havifikiwi, Allah anawathibitishia tamko lake, hawa sio, nimewakataa, na anawatoa katika wasifu wa waumini. Qul, sema ewe Mtume, hal min shurakaikum, hivi yupo yoyote katika hawa waungu wenu mnaowashirikisha na Allah, man yabda'u lkhalqa thumma yu'iduhu, anayeanza kiumbe chake kipya akakivumbua kutoka kusikojulikana kwa sababu zake mwenyewe, halafu akakifisha kisha akakirejesha. Yupo Mungu mwenye uwezo wa kufanya hivyo katika miungu yenu?
Wengine watakutolea macho tu wasikujibu. Wakikujibu wasipokujibu, kulillahu, waambie mwenye uwezo huo ni Allah tu peke yake. Kulillahu, waambie ni Allah peke yake ndo mwenye uwezo huo. Yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, huanzisha kiumbe akakileta kwenye uhai kutoka katika sababu hata nyie msioijua, halafu anaweza akakiondoa na akitaka akakirejesha tena. Ni Allah peke yake ndo mwenye uwezo huo. Fa anna tufakun, sasa nyie mnapotoshwaje? Kul, sema ewe Mtume, waulize, hal min shurakaikum, je, kuna yoyote katika washirika wenu, man yahdi ila alhaqi, anaye uwezo wa kumuongoza mtu kwenye haki? Qulillahu yahdi lilhaqi, waambie ni Allah peke yake ndo mwenye uwezo wa kumuongoza mtu kwenye haki. Hawa miungu yenu haina uwezo huo. Afaman yahdi ila alhaqi, hivi yule anayeongoza kwenye haki, ahaqu an yuttaba, sio ndo anastahiki kufuatwa? Amma la yahdi, au yule asiye uwezo wa kuelekeza, ila an yuhda, ila yeye aelekezwe. Mwenye uwezo na asiye uwezo tofauti. Fama lakum kaifa tahkumun, sasa mmekumbwa na nini nyinyi? Mbona mnahukumu sivyo mambo yenu? Fama lakum, muna nini? Kaifa tahkumun, ndo mnahukumu vipi mambo yenu hivi, kwamba anayestahiki kuabudiwa yupo, mnamkataa, mnakwenda kung'ang'ania kuabudu visivyostahiki kuabudiwa. Tunaweka hapo kwenye aya ya 35 kwa leo, tutakuja kuondokea kwenye aya ya 36 kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, salamu alaykum. Habari ya saizi? Salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Si jambo, nashukuru alhamdulillah.
Tuna mchango wetu hapa kwa ajili ya inshallah.
Naam.
Shirika karibu. Tujeni tuwe Allah subhanahu wa ta'ala inshallah. Mchango kwa ajili ya darasa yetu.
Sikusikii vizuri.
Usitoke hivi hata kama tumetana. Sababu sana. Fadhila zake lakini tukiwa Qur'an kile watu ziada.
Niambie.
Kesho inshallah zibahasha tutatoa mchango maalum wa mwalimu inshallah. Kesho biidhnillah bahasha inshallah
Mbona hutongoi?
Sheikh tuje hapa kwa shilingi 15,000.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujeni inshallah. Ima ima.
Salamu.
Unakumbuka mwalimu? Nilikuja mwaka jana kwa ajili ya lile jambo letu
Naam.
iftari ile ukahudhuria pale saa tena.